Yes. Habari wa ndugu wapendwa, amjambo, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa pamoja nanyi katika muda huu wa usiku. Nimewaambia tu salamu kwenu nyote ambao mmekuwa pamoja nami katika muda huu wa saa 4 za usiku, ambao nimewapatia kabisa moja kwa moja habari zetu kwa siku ya leo. Ni wenu Kolomboka nikiwa pamoja na Synergie de Wazalendo pour la Paix, ambao kabisa tumekuwa pamoja nanyi katika hali yote ile, ili kwamba tupate kuwapatia habari zetu za leo kabisa. Tuna habari nyingi leo na labda tutawatakia tu usiku njema, na kwa wale ambao wanakuwa mchana kama vile wale ambao wanakuwa Amerika, Asia, Oceania, wote nao ndawatakia nao mchana njema. Na sisi ambao tumekuwa hapa kabisa tumetaka kwenda kulala kitandani kwa muda huu I'm sorry, nikiwapatia tu compte rendu ama update, nikiwapatia update za usiku huu wa leo, ni tumelala namna gani, tumekuwa namna gani katika usiku wa leo. Tumeona usiku umeingia, lakini ngambo ya Ndosho kumetwaliwa vijana 12 na mpaka hivi hatujajua wanawabeba wapi, na hapa imekuwa kabisa kama vile niseme nini, inakuwa sawa vile mchezo kutwala vijana wanawabeba bila kujua wanawabeba wapi. Aba bagahoko M23 iko inatwala vijana mpaka hivi hatujajua wanawabeba wapi. Yani unaona bajene leo inakuwa ni kulala tu juu hakuna kwingine kwenye utatembelea. Na ukienda na unarudia kunyumba unasema Mungu upewe sifa, maana ngambo za huku Ndosho, Kabutembo, Kilijiwe kwenda mpaka Katindo kule ni hatari kabisa. Donc ni kusema Katoi kule kote ni hatari, hawezi ukalale, maana hata wengi wanaendelea kuniambia Kolomboka, tusemee maraba tunakosa vya kufanya, maana dunia inatuangukia, inakuwa kama vile lijiwe. Donc vijana mchana wanajikaza kutembea kufanya makazi kidogo, lakini na wanaenda na wako wanaogopa, wanaenda na wako wanaogopa. Shina Rambo, Joseph Kabila anaponyoka kifo ya rokete leo. Anaponyoka rokete, anaponyoka rokete kabisa. Balikuwa nadhani kama wamemupata, kumbe hawakumpata. Vijana wanamupiga Shina Rambo, rokete inapiga momoti na amekimbia, ameenda mpaka hivi hatujajua anaenda mahali gani, lakini walikuwa wanamtargetinze kabisa, walikuwa wanamtia kabisa muplisi, lakini haya siku yako kama yafika inakuwa tu haiyafika. Lakini wandugu wapendwa, mambo iko magumu, mambo iko magumu, ni hatari sana. Nduhungirehe anaendelea kusema ya kwamba yeye preoccupation yake ya kwanza ni neutralisation ya FDLR. Njo Nduhungirehe anasema vile mbele ya microphone ya RTV, ya ile radio television yao ya Rwanda. Anasema ya kwamba preoccupation ya kwanza ni défensive et conditionnelle par la neutralisation des FDLR. Après l'accord de la RDC et Rwanda signé à Washington, le ministre rwandais des Affaires étrangères insisté la lutte contre les forces démocratiques de libération du Rwanda FDLR, une groupe armé hostile basé dans l'est de la RDC, accusé de menacer la sécurité nationale rwandaise. Les documents de paix prévoient la fin des hostilités, le retrait des forces armées rwandaises de l'Est de la République démocratique du Congo, la protection des civils et retour des déplacés sous autorité de Kinshasa. Donc unasikia gisi yeye amesema ya kwamba signature yao ambao walisinye kule, préoccupation yao ya kwanza ni kukimbizana na FDLR, eh? FDLR njo préoccupation ya kwanza kabisa yenye inaonekana ya kwanza ni kukimbizana na FDLR na kurudisha badéplacés ama ba réfugiés makao yao ambao inahitajika. Huyu ni Olivier Nduhungirehe ambaye amesema hiyo maneno. Huku ngambo za Minembwe, kama vile tunavyowaambia kila leo, tunakupatia update ya mchana wa leo wote jinsi ilivyokuwa mu Sud Kivu. Une drone armée a ciblé ce lundi l'avion alloué par les récupérants, les vice-gouverneurs nommés dans les zones sous-occupées des M23 ARC. Minembwe dans les hauts plateaux de Fizi, Sud Kivu, selon les sources locales. Coincé à Minembwe. Gadi Mukiza était la bourgmestre de la commune en controverse de Minembwe et aurait rejoint le groupe rebelle Twirwaneho ainsi que Red Tabara, allié au M23 jusqu'à sa nomination comme vice-gouverneur. Ule vice-gouverneur iko coincé kule Minembwe, ule vice-gouverneur wa Bukavu iko coincé kule Minembwe. Donc ilikuwa prévu que ile avion balilunguza imurudishe Bukavu, lakini amekosa gisi ya kutoka kule. Unaona kama vitu viko matata. Corneille Nangaa amekubali kwamba amesema ya kwamba ni mzuri sana tena ni ya maana kuona signature l'accord de Washington. Anasema ni vya mzuri hata kama abieneze condition yenye yeye anataka. Unajua kama mtu aenezake vyote. Anasema ya kwamba l'accord signé à Washington le 27 juin dernier entre la République démocratique du Congo et la République du Rwanda et le régime illégitime corrompu de Kinshasa. Sikia nasema aseme Kinshasa iko régime illégitime et corrompu de Kinshasa représentait une pas avant bien que limite, mais néanmoins utile. Nous en prenons note. Make Corneille Nangaa anasikia mubaya sana kuona régime ya Tshisekedi inafikia mpaka kufanya sahihi. Hii vitu ni vitu ya nguvu sana. Haiko blague mon frère et sœurs, haiko mzaa, eh? Haiko mzaa. Uvira kulipitikana jana maandamano ya bamotare, bamotare kabisa banaendelea kulia essence, bei inakuwa mingi sana. Aha.
Madame Kayikwamba Thérèse Kayikwamba amepokelewa na President Fatshi Béton, Excellence President Tshisekedi Fatshi Béton, Amemupokea hapa mu residence kabisa, amempokea mzuri mu palais présidentiel du Mont Ngaliema pour présenter des bilans de leur mission. Hapa naenda kumwambia bwana, ona gisi tuliongea ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Donc inaonekana kama Kayikwamba amefika Kinshasa ili kwamba apate kuremettre madocuments zote za signature na ma acte zote zibaliandikiana ako kabisa. Inafaa ijulikane ya kwamba mambo yote inaandika namuna gani. Maanake mimi nakwambia kama mambo iko matata, mambo iko matata. Banakwambia kama barebelles benye biko mandatés bote bataingia kabisa ku mahakama international elae, na hapa itakuwa matata bwana. Fatshi Béton, courage mon gara. En tout cas mon papa, mon gara, en tout cas pani sawa. Unaona kama ni kusema bale ba Corneille Nangaa, ba Bertrand Bisimwa, banani bote lai inabaona inabangoya pale kabisa. Wazalendo wanasema hivi tena, avion ikipanda mu plateau wala fasi yote ile kwenye avion, batona avion ya M23 bataiachia rage, ni kusema hatutaki maavion. Kaniola, Walungu, Mushweshwe, Bwaungu, Burhale est sous contrôle total de Wazalendo. Dunia nzima inashukuru Wazalendo. Ni kusema ile mafasi yote tunasema pale iko mu mikono ya Wazalendo. Sisi Wazalendo tulikata muti asichange pale ku place du 24, mwenye ataleta buyuwai pale atakufa. Sai sai shipeke tuko pale sur terrain. Bazalendo balikata muti ku place du 24, make balikata ile muti mpaka ile muti banaanza jiuliza hii muti nani mwenye aliikata. Unaona ile ma fleur zenye banatiaga pale ku nani ku podium, ndio tunaenda ku podium pale kwenye wanafanyiaka mitingi eh. Sasa bazalendo bopeki biko sur terrain pale ku podium, balikata muti moya zile zitakuwa pale za maua, njo banasema mwenye atuliza mwenye alikata ile muti itakuwa ni danger. Mimi nakwambia wazalendo biko matata, wandugu yetu. Ile ni buchokozi banachokoza M23. Banawambia mwanga mfanye angalisho, mwenye tu atauliza kuya muti ile akuye kutuliza pa ku place du 24 biko pale. Mzee Amuli ya Kotumba anaendelea kabisa kuambia M23 itoke muvile ya Bukavu. Aseme batoke muvile ya Bukavu juu bitu ishakuwa matata, biko yulu yabo, biko yulu ya kichwa yabo. Chers compatriotes, Walungu hakuna njia. Kabare, Ngweshe, Bwaungu, Mugogo, kule kote bazalendo biko kule, banakuya pokea renfort ya wazalendo wengine kutoka Kamituga juu ya kupréparer arrivée ya mzee Nyakiliba ya Kutumba Makanaki Foka Mike. Officiellement Bukavu est divisé.
En deux parties. Manake Bukavu, Sud Kivu, Bukavu déjà iko divisé mu deux parties na Nyakiliba, mzee Nyakiliba, General Nyakiliba na Yakutumba pamoja na Makanaki batapokelewa mzuri sana hapa Waungu, Walungu, Kabare kule kote batawapokea mzuri jusqu'à Bukavu, na bientôt batakuya mpaka Bukavu na vitu vitakuwa mzuri sana. Hakuna blague, hakuna blague, ba résistants congolais biko matata sana, wazalendo. Mimi nakwambia bazalendo basha installer base yabo Bukavu après leur meeting dessous de Maria Kachelewa pour la préparation d'arrivée de Général William Yakutumba Foka Mike na Makanaki Kasimira John, bote batakuya pale. Donc kusema pembeni ya kwa Maria Kachelewa déjà bazalendo baisha tayarisha nani yabo pale. Donc banatia kabisa biloko na bango batiaki yango wana mpona kozela bakonzi po baya bakota déjà na Congo na Bukavu. Mambo iko matata. Walungu, Kaniola, Mushweshwe, Ngweshe, Waungu, Mugogo, Burale, hakuna njia kule kote, kuko plein na plein ya wazalendo. Donc ni kusema bazalendo balisha fika mahali pengi sana. Bazalendo biko mahali pengi, ndugu yangu, kwa muda huu ambao tuko tunaongea na wewe hapa, bitu biko matata, mimi nakwambia Bukavu muchunge mupate wandugu zenu wanakuya pale, mutapata kabisa, mutasikia miziki ya leta. Miziki ya leta kabisa mutasikia, puisque nashi tuko na besoin ya kujenga nchi yetu, nashi tuko na besoin ya kuwa na évolution ya nchi. Kwa hiyo sasa muda huu ambao tumeenda kuingilia pale, ni kwambie tu kama ni mimi Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambao nimekuwa pamoja nao. Kitu gani ninaenda kukwambia muda huu? Ninaenda kukwambia sasa, hii ni muda ile ya kukwambia tulamushe zamiri. Wakongomani, tulamushe zamiri zetu, tupende nchi yetu, tupende mababu wetu, tupende président de la République, tupende jeshi yetu ya ukombozi, nayo ni wazalendo. Maana hatuna ingine jeshi ya pili isipokuwa jeshi letu la wazalendo ambao limejitoa roho, mwili na damu kwa kupigana na adui na kumfungia adui njia asipite. Unaona kama hapa déjà hii ni kitu ya maana sana ambao watu wengi walikuwa hawajui kama kuna vitu vya maana ambao wazalendo wanafanya. Donc ni kusema mwanadamu ama mkongomani yeyote ambaye anapenda amani ifike ndani ya nchi, soutenir wazalendo, wazashu. Kama munaona tuko tunasema hapa ni Synergie ambayo imetupatia hii muda mzuri ambao tuko tumesema, tumepaza sauti yetu sababu wametupatia maji ya kunywa na tumeona nguvu hata kwenye vita. Yani Synergie de Wazalendo pour la Paix ni wao ambao wanakuwa kabisa wakitusaidia, wanakuwa Mwenga, wanakuwa Walungu, Burale, wanakuwa Kabare, wanakuwa Kavumu, Katana na Kabamba, na wanakuwa Uvira na Bunyakiri. Donc kote Synergie de Wazalendo pour la Paix banakuwa biko pale na bakikaa chonjo kwa kusaidia watoto wetu kupata vifaa, kupata maji ya kunywa, kupata viato na mambo mengineyo yote. Kwa siku zinakuwa mbele, tutawapatia wakuu viongozi wa Synergie ili kwamba wapate kuwaongelea, ili kwamba wawajulishe Synergie ni nini, inasaidia kitu gani.
Leo kabisa tumeendelea kumshukuru Mungu sababu Mungu ameendelea kutulinda na anaendelea kufanya mambo makubwa kwetu Wakongomani. Tusipokuwa na Mungu hakuna kitu kenye tunaweza tukafanya. Yaani nikwambie kama amani inaenda patikana mu Est de la République Démocratique du Congo. Ile kazarau yote walikuwa wanatuzarau inaenda kuisha, maana wakati imefika ambayo kila mtu atabaki na kusema ya kwamba kweli mambo imekwisha. Donc ni kusema kila mtu kwenye iko, kila baba, kila mama kwenye iko, tupate na muda hata ya kuombea nchi na kusema Mungu, ile amani ya kudumu tunaitaka. Mimi ninataka amani ya kudumu, napenda sana amani mimi, maana amani ni kitu kizuri sana, tena ni kitu cha maana sana, na tunapokuwa na amani hakuna kenye tunaweza fanya kishindwe. Nakwambia barabara tutajenga, moto itakuwa, kila kitu kitendeka vizuri sababu ya amani. Ni mimi wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, nikisema bye, ciao.